Bwana, ungeniacha hatua moja nisingefika nilipo.
Kabla hujafanya maamuzi, uwe na uwezo wa kusubiri mwisho wake nini wa jambo hilo, halafu ndipo fanya maamuzi. Na maamuzi hayo ndio yatakasababisha uzione baraka zako. Baraka haiji katika hali ya kufanyia mambo haraka. Inakuja kwa sababu umeijua hilo jambo na ukalifanyia kazi. Ndio matokeo ya hayo mambo ya kufanikiwa kwako. Panapotokea changamoto, na changamoto inapokuja, kumbuka changamoto iliyoko leo sio kwamba itakayokuja kesho. Ukikuta ya leo imedumu mpaka kesho, ina maana wewe mwenyewe kuna mahali uliamua kuogopa, alafu changamoto hiyo ukaanza kuizungumzia kama ni kitu kigumu, na ikabaki hapo hapo kwenye mazingira hayo kukusumbua. Lakini ukiiona ni changamoto, alafu ukaikubali kwamba hii changamoto si kitu cha kukufanya uogope, basi utakuwa na uwezo wa kutatua changamoto na kesho unafika kwenye hatua nyingine.